Mzee wa Mikito Nunu.
Tuzungumze kuhusiana na vilabu vya Simba na Yanga. Kwa nini vilabu hivi vina mashabiki wengi ukilinganisha na vilabu vingine Afrika kama tunafahamu Al Ahly, Kaizer Chiefs na vingine vingine?
Ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Kwa nini vilabu vya hapa Tanzania isiwe vilabu vya Afrika Kusini ama vilabu vya Congo DR? Utofauti wa Simba na Yanga na utofauti na vilabu kama AS Vita na TP Mazembe, mfano wa nchi ya Congo. Kwa mfano Simba, kuna kipindi Simba kila ukienda katika mkoa wa Tanzania huu, ukienda Mwanza, ukienda Arusha, ukienda Dodoma, vina mashabiki. Simba ni ya kutoka hapa Dar es Salaam, lakini Yanga nao ni kutoka hapa hapa Dar es Salaam, ndio? Lakini ukienda katika mkoa labda wa Mwanza una mashabiki wengi wa mkoa waamini wa Simba. Nikupe mfano mmoja mzuri. Kwa mfano Simba ikienda kucheza na Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba, wenyeji wa mkoa ni timu ya Kagera Sugar. Lakini Kagera ambao ndio wenyeji wanakuwa kama ndio wageni. Ushanifahamu? Sasa ni tofauti na timu kama ya TP Mazembe. Mazembe inatokea katika sehemu moja pale Lubumbashi katika nchi ya Kongo. AS Vita inatokea pale mjini pale Kinshasa. Sasa wao katika ligi ya Kongo kuna timu mbalimbali, kuna Sanga Bulende, kuna timu ya TP Mazembe, ndio? Kuna timu ya Lupopo FC. Sasa kwa mfano AS Vita pale Kinshasa, mashabiki wake ndio wako pale pale Kinshasa pale pale. Ukienda Lubumbashi huwezi kukuta mashabiki wa timu ya AS Vita. Utakuta mashabiki wa wapi? Wa timu ya TP Mazembe peke yake. Hivyo hivyo kwa ligi ya England. Kwa mfano ukienda jiji la Birmingham City pale. Pale jiji la Birmingham kuna timu mbili ambazo ndo kama wapinzani wa jadi, Aston Villa na Birmingham City ambao wenyewe ambao wameshuka daraja. Ukienda katika jiji la Merseyside pale kuna timu mbili, kuna Liverpool na timu ya Everton. Kwa hiyo kuna mashabiki pale pale ambao ndio wenyewe wanagawana. Ukienda jiji la Manchester pale kuna City na kuna United. Si ndio? Ukienda London ndio wanachagua mashabiki sana, wananyang'anyana. Kuna timu ya Tottenham, kuna Arsenal, umeona, kuna West Ham wananyang'anyana, kuna Fulham wananyang'anyana pale pale. Lakini ukija kwa hapa Tanzania Simba, ukienda Arusha kuna mashabiki wengi wa Simba. Ukienda katika mkoa wa Shinyanga, Mwadui na Simba ama Mwadui na Yanga, utaona mashabiki wengi wa Yanga ndio wanakuwa wako pale. Kwa hiyo ndio tofauti uko hivyo. Na ndio maana ukiona kwamba Simba kuna muda TFF waliamua peleke mechi ya Simba na Yanga katika uwanja wa Nyamagana miaka ya nyuma kule. Na inasemekana kwamba katika dabi ambazo za kihistoria kukumbukwa, dabi kali kushinda dabi zote kati ya Simba na Yanga ni dabi iliyofanyika katika uwanja wa Nyamagana, uwanja mkongwe, ilikuwa ni mwaka 74. Kwa nini ilikuwa ni bora kushinda dabi nyingine? Kwanza ni uwanja ambao ulikuwa ni uwanja wa mkongwe. Ukienda pale Mwanza, ukitaja uwanja wa Kirumba na Nyamagana, Nyamagana ndio uwanja mkongwe kushinda Kirumba, hata kuanza na kila kitu. Na ni uwanja ambao zamani ulikuwa ukitumika katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini baadaye sasa hivi ukavunjwa, baadaye ukarekebishwa, sasa hivi unatumika katika michezo mbalimbali ya ligi. Ile dabi ya mwaka 74 ilikuwa bora na ya kuvutia, maana yake kutokana na Simba alikuwa katika ubora wa hali ya juu sana. Mwaka 74 Simba ilifikia hatua ya nusu fainali michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni hatua kubwa ambayo hakuna klabu yote ambayo ishafikia katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki tuseme. Maana hakuna klabu ambayo imefika hatua ya nusu fainali. Nyingi ni robo fainali. Na mwaka 74 Simba ilicheza na timu ya Mahara Kubra ya Misri. Kwa hiyo ilitolewa pale katika ile michuano, wakati wanarudi kule kutoka Misri wakarejea Tanzania ndio kukutana na Yanga. Yanga ambayo ilikuwa inachukuliwa poa poa na Simba ilikuwa ni bora sana. Yanga kina Gibson Sembuli, kuna Sunday Manara Computer ambaye ndio baba mzazi wa Haji Manara. Sasa ile mechi watu wengi wali underrate timu ya Yanga kwamba ingefungwa. Na Simba wametoka kupanda ndege kutoka kwa Misri. Na mpaka mwisho huwezi amini, timu ya Simba ilifungwa bao 2-1. Mabao ya Simba yakifungwa na Damsabu moja na ya Yanga ikifungwa na Sembuli na Sunday Manara Computer. Ndio kuna historia nyingi sana pale. Kuna bambi ilitokea pale, Kishuguki Kauta kama unashika story, ndio kama vile.
Uchawi huo kwenye soka.
Uchawi upo na uchawi upo manake ukizungumzia vilabu vya Simba na Yanga kuna vitu vingi ambavyo vipo. Mimi nikupe mfano mmoja mzuri. Kuna mtu mmoja akiitwa Jongo. Huyu ni mwanachama wa kindakindaki wa klabu ya Simba. Kuna mechi moja kati ya Simba na timu ya ilikuwa Simba na Sigara miaka ya 70 huko. Miaka ya 90 pale. Yule mtu alikuwa kama ndo wanasema ndo kama kizizi cha club.
Sasa yule mtu bwana, Simba na Yanga wakifanya mambo yao ya kamati za ufundi, walimpa taski kwamba yeye aende baharini kule. Kwa kule baharini kule wakamfukia mpaka akafikia eneo la hapa juu pale. Lengo kwamba yule mganga kaahidi kwamba akiwa mule na zile dawa ambazo amefanya, Simba kule itapata ushindi mpaka mechi iishe, ndio atakuja kumfukua aondoke. Sasa bahati mbaya sasa, mara baada ya mchezo kumalizika, Simba ilifungwa. Sasa hivyo fungwa kama amechanganyikiwa viongozi wa Simba, wakamsahau mpaka nani yule mwanachama wao kule baharini. Sasa tabia ya bahari kwamba maji yanakuwa na yanakuja kuja kushtuka baadaye, atu mtu mwacha, ndo kabidi akimbie fasta kwenye kumwahi, lakini alikuwa anakufa pale pale. Tangu siku ile mshabiki Jongo akasema sishabiki tena mpira, maana alikuwa anakufa pale pale.
Mzee wa Mikito Nunu.